Serikali imetakiwa kuimarisha miundo msingi katika shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum kando na kutekeleza mpango wa lishe kama njia ya kuwasaidia wanafunzi wa aina hiyo. Mkurugenzi wa mpango maarufu kwa jina Kila Mtoto Afaidike, James Omuhaka, amelalamika kuwa juhudi kubwa za serikali za kuboresha miundo msingi zinaelekezwa katika shule za wanafunzi wa kawaida huku zile za watoto wenye mahitaji maalum zikisahauliwa. Mpango huo umekuwa ukitekelezwa miradi ya kuimarisha miundo msingi na kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi katika shule kadhaa kaunti ya Kiambu, Kajiado, Bungoma na Murang'a kwa kima cha shilingi milioni 14.6.
We started with a feeding program because we believe that only when the children's stomachs are full, only when they have the right nutrition, will they be able to study, pay attention in school and learn. So we started with the feeding program at 5 of these schools, and then we have built kitchens, we have built toilets in schools.
Today we are celebrating the good work that the Bidus are doing. They have made work easier in our school. Children are able to eat lunch very early because the modern kitchen apparatus make sure that the food is ready very early.
Kama serikali inaweza hata provide teachers wenye wanaweza, tunaweza saidiana to cater for those students, hata wao wenyewe watakuwa wanajisikia wakiwa well catered for, na pia hata kila mtoto achukuliwe kulingana na disability yake.
Tunaweza kuchangia mahali pakubwa kwa kuchangia miradi ambayo serikali inaanzisha.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za yanayojiri asubuhi ya leo. Nitakuwa narejea kwako ndani ya muda usiokuwa mrefu nikizamia sehemu ya jarida leo, tukiwa tunaangalia mazungumzo ama awamu ya pili ya mazungumzo ya maridhiano ambayo inatarajiwa kuanza hii leo. Siende mbali.